Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, sehemu pekee ambayo unapata taarifa kabla wenzako hawajazipata. Hivi unafahamu kwamba wajanja wote huwa wanakusanyika hapa kupata taarifa ili waende wakawasimulie wenzao. So this is number one chamber hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani, michezo, bila kusahau gossips ya minudaku wote, hapa ndo mahala pake. And kwenye mic nimesimama mtu mzima mwenyewe, I mean Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa na COZ, that's my name ze. Ebane, hivi ulishawahi kumuona Zari the Boss Lady akitetema, akicheza TETEMA by Rayvanny Vanny Boy featuring Diamondplatnumz all the way kutoka Usafini? Ulishawahi kumuona Zari the Boss Lady akicheza TETEMA, akitetemesha kule nyuma? Unajua kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimchukulia Zari simple sana, eh? Na baadhi ya watu kuanza kusema eti oh, Zari the Boss Lady hana kiuno so hawezi akatetema, pia hana makalio, I mean ana msambwanda, so hawezi kutetema cause kiuno chake design fulani kama ni kigumu hivi kama ice. Ebane, Zari anatetema tena anatetema kupita maelezo. Ebane, naomba nisimsifie sana, mtazame hapa Boss Lady mwenyewe akitetema, then ntarudi.
The real TETEMA. Yes. Iwe. Wewe. Ah. Hey, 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 hey. Kill them.
Ukisikia kutetema yani kama vile generator ndo huko sasa, maana baadhi ya watu wanasikiaga tu oh, tetema yani kama vile generator. So Zari the Boss Lady ametuonyesha jinsi ya kutetema yani kama vile generator. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Na kuna video moja alivujisha Mange Kimambi siku ya juzi, cause right now kama ulikuwa ufahamu kuna ugomvi mkubwa sana upo baina ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Naweza kuita ugomvi wao kama ni vita ya tatu ya dunia. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Zari siku ya juzi alitoa maneno machafu sana kwa Mange Kimambi, akimtukana mpaka yale matusi ya nguoni. Pia Mange Kimambi akimtukana vilivyo Zari the Boss Lady. Hii ni kufuatia maneno ambayo nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamondplatnumz aliyatamka kwenye interview moja aliyofanya kwenye redio yake ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Block 89. Alitoa maneno fulani hivi ambayo yalimchefua Zari na Mange Kimambi kununua ugomvi wa Diamond na Zari. So yeye ndiye akaanza kumtukana Zari the Boss Lady. Sasa moja kati ya matusi ambayo Zari the Boss Lady alimtukana Mange Kimambi ni kama ifuatavyo. Zari alimwambia kwamba mimi K yangu imenipa magari ya kifahari, right now anaendesha Ferrari, anaendesha zile Range Rover, anaendesha Rolls Royce, ana magari mengine kadha wa kadha. So K yake imempatia magari ya kifahari, pia imempatia majumba ya kifahari, na hiyo nyumba ya Diamondplatnumz ambayo inamuma sana Mange Kimambi. Jamani, haya sio maneno yangu, maana kuna baadhi ya watu wataanza kusema oh, Middlesimba ndo unaanza kuchonganisha mambo. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Zari the Boss Lady. Au nikuwekea hapa uyasikilize kidogo. Hebu msikilize hapa.
Sasa we Bi Kigalula wa USA, hapo mzee kibabu wako hawezi hata kukununulia PK. Mwenzako nanunuliwa maua, naletewa pesa, nanunuliwa kila kitu, mpaka gari nazo naendesha. Mambo ya nyumba isikupe kichwa, unasikia? Nyumba ninazo za Ivan, nyumba ya kaka yako Doma yenye nakuuma mpaka mkundu inakuasha, bado nipo na kaumo ndani na mme wangu hapo hapo ananikuta. Sasa wewe hiyo imekupa nini? Tuanzie hapo, unanisikia? Hebu tuliza mshono, tuliza, nitakuonyesha nyumba ndio nini.
Sasa baada ya Zari the Boss Lady kumuuliza Mange Kimambi K yake imempatia nini, Mange Kimambi amemjibu kama ifuatavyo. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Mange Kimambi kupitia Instagram page yake ameandika hivi: naona you keep insisting K yangu imenipa nini? First of unlike you, sitegemei K yangu kuishi. Sijajua hapa hiyo K wanayozungumzia ni nini au ni kitu gani jamani?
Wanamaanisha kitumbua, wanamaanisha nini hawa? Maana naona KKKK. So alisema first of all like you, asitegemee K yangu kuishi. Only women like you mlioishia standard 7 can be asked such a question, kwamba wanawake wa aina yako ambao wameishia darasa la 7, basi ndo unaweza kuwauliza maswali kama hayo. Huyo ni Mange Kimambi. Educated women like myself get asked a question like kwamba wanawake ambao tumesoma kama mimi basi tuulize maswali kama yafuatayo. What did your master's degree get you? Na hilo ndo swali la kujibu, au na hilo ndo swali ambalo anaweza kukujibu. Elimu yangu ndio ilinipatia mume, bila elimu asingenioa, na alinimit kwa office at the biggest development company in Dubai, at Dubai World. So you see ile wedding yangu that I had, you know your dream wedding. Yes, ile pia nilipata through my education. So anadai kwamba yeye muulize masters yake na degree alizosoma zimemsaidia nini, na haya ndo majibu yake. Elimu yangu ndio ilinipatia umaarufu mpaka BBC huko, maana bila kuwa na elimu nisingeweza kuchambua siasa kiasi kile na kuivuruga nchi upside down. Wewe BBC umefika kwa K, not because of your boss lady, nope. Umefika BBC because ulipigwa matukio. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Education yangu pia ni plan B ya maisha yangu. If everything fails, I can go work in an office unlike you. Hiyo college ikifa ni straight prostitution. Note that sasa hivi huuzi K clearly. Unauza maana you are proudly saying everything you have umepata kwa kutumia K. And yet you call yourself mad and boss lady. Education yangu imenipa nini? Subiri mpaka mwaka huu haujaisha, mwaka huu mpaka March next year utaona education yangu imenipa nini. Ikiwa kikoleji chako kilichojaa madeni utakiona mavi ushuze. And yet bwanangu hajainvest kwa hiyo biashara sababu nampa K. Jamani, hem tusaidiane hapa. UK ni kitu gani hicho? So ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So Zari the Boss Lady na Mange Kimambi wanaendelea kutoana jasho. Tukiachana na Mange Kimambi na Zari the Boss Lady, pia msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Afrika Mashariki anamwongelea Lulu Diva ambaye aliwahi kuhusishwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko. Amedai kwamba mtu ambaye alisambaza taarifa au habari za kumtelekeza mtoto wake hajui ni kiasi gani anamtesa. Hilo swala limemuathiri sana. Imefika mahali sasa hivi wachumba wanamkimbia kwa kudai kwamba aliwahi kutelekeza mtoto, au baadhi ya wachumba wakidhani kwamba huenda ana mtoto. Ebane, msimuharibie Lulu Diva. Lulu mwenye madiva yake, Diva Divana. Ebane, sitaki kuwa mwangeji sana, nikuachie wewe hapo nafasi yako sasa hii. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC, I mean mic, nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo, ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Ebane, bye bye.
Yani naona tu, dada, what kind of diarrhea is coming out of your mouth? Speak up. Naona tu, naona tu, yani unaharisha kutoka mdomo.
Zari, hujawahi kukasirika hivi. I got to your last nerve. I got to you. To you. Yani leo hujawahi kuchukia hivi. Yani mpaka umejirekodi unatukana Kiswahili hujawahi in your life. Yani leo, yani nimekupatia, nimekupinya pale pale. Umepatikana. Yani kwanza tu unavyoonekana in that video. Una stress za kufa mtu. Yani you are stressed. Sawa. Yani nimekustress kisawasawa. Na bado mama. Wewe tatizo lako wewe kila saa unahitaji boss lady, mimi am rich, mimi am nini. Boss lady gani ananyanyasika na nyumba? Mimi sijawahi kuona. Nini nini, it doesn't matter, eh? Mwisho wa siku wewe leo clapback yako itakuwa hiyo hii moja. Yaani wewe leo clapback yako ilikuwa ni utuoneshe wewe ni habi mansion shopping. Eh? Eh? Because you are millionaire.
Eh? Na habi naye ni millionaire. Ana ma Rolls Royce, eh? Ana ma Ferrari, eh? Yani leo ilibidi yani utuoneshe yani mnaenda mansion shop. Hiyo ndio ilikuwa club back bana. He? But tumeenda kutufanyia sijui shopping ama ya Versace. Versace tena hapo yani najua ni ushanunua fake ones. Yani utaenda kuziswitch tu. Mwanamke ulivyokuwa mafia. Lakini hii issue ya nyumba imekutachi, eh? Imekutachi, eh?
Mzee Kibabu, vipi hapa? Hmm? How do I look? You want this, you know, right?
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.